Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba tumesali sala ya maghrib kwa jamaa na tuko ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni wageni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mahali bora kwenye ardhi kama msikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiwa ndani ya msikiti wewe ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwanadamu mkirimu mgeni wake vizuri, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna karimu zaidi kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, utakuja kufurahi nyakati unazotumia ukiwa ndani ya nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo alfajiri ripoti yako itaenda na malaika, na wakiulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati kama huu, itakuwa huko kwenye ripoti yako kwamba ulikuwa ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baina al-maghribi wal-isha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali insha Allah. Alhamdulillah, aya tulizosomewa za Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungue nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema Qur'ani hii inma yatadhakkaru ulul albab. Sasa aya tulizosomewa, na insha Allah tutaangalia mazingatio gani tunayopata kwenye aya kama hizi. Aya kama hizi za maamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomamrisha Iblis kumsujudia Adam, Nabiyullah Adam alipoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliamrishwa malaika wote na Iblisi alikuwepo, akawa ni mwenye kukataa, na imetajwa kwenye Suratul Baqara, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Ilitajwa kwenye Suratul Taha tuliosomewa sasa, ilitajwa kwenye Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Ya watu kusema hasi alikuwa kwenye malaika, amri ilipokuwa wanasema yeye alikuwa amefika daraja ya ibada mpaka akifanya ibada na malaika. Na malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, wanafanya walioamrishwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye Suratul Kahf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba yeye ni kwenye majini, fafasaqa an amri rabbih, alikataa. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa idh qulna, kwenye sura Taha aya 116, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam takriman, si kumwabudu. Kuabudiwa na kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ningemwamrisha mwanadamu kumsujudia yoyote, basi ningemwamrisha mwanamke kumsujudia mumewe, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukuza mwanamume. Na asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ningemwamrisha, lakini kuabudiwa ama kusujudiwa, yasujudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hapa ni sajdatu tashrifi, kusharifiwa. Na akasema illa iblisa, istithna, wote wakamsujudia illa Iblis. Iblis akakataa, akafanya kiburi chake, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, huyu ni mniumba na mdogo, mimi uliniumba na moto. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna kisa kirefu mpaka Nabiyullah Musa alimuuliza Nabiyullah Adam, kwa nini wewe ulifanya ulioamrishwa usifanye, umefanya ukatusababishia sisi kuja mpaka hapa duniani? Akaambia, wewe waonaje hayo yalikuwa si kwenye mipango ya Mwenyezi Mungu sisi kuja hapa duniani? Sema hayo Mwenyezi Mungu aliyapanga yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba itakuwa hivi, ikimalizika itakuwa hivi, utaletwa hapa duniani.
Tutarudi sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjik, huyu Ibilisi ni adui yako na adui ya mke wako. Sasa swala nyingi huja na wanazuoni wamekhtalifiana. Huyu sasa anamwambia inna hadha, huyu na yeye Ibilisi sasa anaambiwa Adam, huyu ni adui yako. Mwisho itakuja kusema akawaswasa ilaihi shaitani. Na sasa wao wako peponi, alipata kuingia vipi huyo? Masala marefu. Faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati, asifanye vitimbi zake akawatoa peponi. Alipokataa kumsujudia Adam, Mwenyezi Mungu alimlaani shetani, akawa ni min arrajim almatrud min rahmatillah, alifukuzwa na rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye akasema, na mimi nitahakikisha niingie na motoni, si tu peke yangu, nihakikishe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ewe Adam, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, ukapata tabu kwenda kutafuta maisha na shida na tabu. Asiwatoe huyu, sikizeni nayo waambia mimi, inna laka, hapa peponi starehe zake, alla tajua fiha, topata njaa kwenda kutafuta mara kiko mara kuna hapa duniani, hata mara kiko, hata kama mara nyingine ni tajiri, kuja mke wako wakupika ni kulala tu, ukuja saa 7 za usiku, wewe ni tajiri milionea, mke wako hakupika, watu wamelala, mke utakusuka wapi? Utalala na njaa zako wewe. Lakini peponi Mwenyezi Mungu anambia inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, wala hutokuwa na shida ya kutafuta nguo na nini, kila kitu utakuwa umevaa. Wa annaka, Mwenyezi Mungu aendelea kueleza uzuri wa pepo, yamweleza usimfuate huyu, hapa kuna starehe fulani na fulani na fulani. Wa annaka la tadma'u fiha, wala utasikia kiu. Na tunaambiwa ukipata kunyeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mto wake, sharbatan hani'atan la tadma'u ba'daha abadan, hutasikia kiu kabisa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwenye kunyeshwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola anasema wa annaka la tadma'u fiha, ay fil janna, hutosikia kiu kabisa, wala tadha, wala hutochomwa na jua la asubuhi nyakati za duha, hakuna jua. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hayo akasema fawaswasa ilayhi shaytan, shetani akafanya vitimbi zake na akamwambia, akamtia tamaa. Inamuua mwanadamu ni tamaa. Mwanadamu yajua pesa za dhulma ni haramu, yafanya kwa ajili ya tamaa, yafanya kitu fulani kwa ajili ya tamaa, inammaliza mwanadamu ni tamaa. Sasa akawa yuamtia tamaa, hapa si unaona ilivyokuwa mzuri hivi, basi nikupe siri namna utakuwa utaishi hapa milele. Fawaswasa ilayhi shaitanu qala ya Adam, akawa sasa ni kama yampa nasiha nzuri, hal adulluka ala shajarati lkhuldi, nisikuonyeshe wewe mti ambao utakuwa ni sababu ya wewe kuishi hapa milele. Na mti kama huyo alizuiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtihani. Manake peponi hakuna restriction, hakuna hiki kula kile usile, fanya hivi usifanye vile, ni hapa duniani. Sasa akamwambia hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, na ufalme ambao hautomalizika, la yanqadhi wa yanqati. Ufalme utakuwa nisikuonyeshe starehe, nikuonyeshe mti ukaula, utakuwa ni sababu ya wewe kuishi hapa milele na ufalme upate na nini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa Suratul A'raf akasema fadallahuma. Sasa hapa sasa akawaambia swala, hal adulluka, nisikuonyeshe, nisikupe advice, nikuonyeshe njia. Mwenyezi Mungu akasema fadallahuma bighurur kwenye Suratul A'raf, aliwapoteza akaonyesha njia mbaya ya kufuata. Falamma dhaqa shajarata, walipokuwa wameionja wakala ule mti waliozuiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adabu yao ya kwanza ni kwamba wamevuliwa nguo zao, badat lahuma sawatuhuma, zile nguo za starehe na kila kitu pop, wakawa sasa hawakuvaa nguo tena. Watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, wanakimbia kuchukua majani ya peponi kujifinika tupu zao. Wanadahuma rabbuhuma, sasa Mwenyezi Mungu aliwaambia haya, huyo alikuwa ni adui yenu, msimsikize. Na sisi pia tuliambiwa kwenye Qur'an, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu li ashabi as-sa'ir an yakunu min ashabi as-sa'ir. Sio shetani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa akawanadia Adam na Hawa, wanadahuma rabbuhuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa akawaambia, alam anhakuma an tilkuma shajara, je, mimi sijawakataza kula ule mti? Na advice nimewapatia, wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Je, sijawaambia mimi? Wakawa wanaulizwa maswala, wamefanya hawana njia, wamesimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawaambia, je, mimi sijawazuia kula huyu mti? Na nikawaeleza shetani ni adui wazi wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewatia ilham ya kuomba msamaha. Wewe kutaka kusamehewa na Mwenyezi Mungu ni mpaka uombe, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosamehewa madhambi yake yaliyopita na atakayokuja. Kwenye suratu Fath, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, muombe Mola wako msamaha, omba istighfar. Hapa ndio wakaomba sasa, qala wote wawili akasema rabbana dhalamna. Ni dua nzuri sana, taka kusamehewa pitia dua kama hili. Mwenyezi Mungu alimsamehe Nabiyullah Adam na mke wake walipofanya makosa, akasema qala, walisema rabbana dhalamna anfusana, hakika tumezidhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, ikiwa hutotusamehe ya Allah, watarhamna, na ukaturehemu, lanakunanna min alkhasirin, takuwa watu waliokuwa wamepata khasara kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya yaendelea akasema, ikasema thumma jtabahu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaua akamkurubisha kwake rabbuhu fataba alayhi. Baada ya kuomba dua kama hiyo, fataba alayhi, haya nenda, nimewasamehe. Wahada, akaongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa akamwambia, sasa kuna adabu sasa. Qala ihbita minha jamia, tokeni sasa, nendeni duniani sasa, muoneni mambo yalikuwa mazuri, kuleni, hakuna shida, nendeni mahali pa shida sasa na taabu nini, kila kitu, nendeni kule. Ba'dukum li ba'din adu, takuwa maadui, huyu awe adui ya mwenzake. Hapo watoto wa Nabiullahi Adam, Habila na Habila akawa wenye kuuana. Na malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia kwamba mimi namleta khalifa kwenye ardhi, akaambia kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala, awaleta watu, maanake aliona majini aliyofanya ambao watauana, Na sisi tunakutukuza ya Allah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ndio najua zaidi kuliko nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Adam na mke wake wakawa wako separate. Wanasema wanazuoni, Adam akapatikana India na Hawa akapatikana Jidda, ama Jadda wanaita Saudia, Jidda ama Jadda akapatikana hapo. Hibita minha jami'an ba'dukum li ba'din adu, mtakuwa maadui, kumalizana, kumwagana damu huko, si kama hapa. Lakini Mwenyezi Mungu anambia fa imma yatiyannakum minni huda, kija uongozi kutoka kwangu nikituma mitumi, faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, mwenye kufuata uongozi wangu fala yadhillu, hatopotea na njia ya haki kupeleka kurejea hapa peponi, wala yashqa, wala hawi shaqi, kupata maisha mabaya ya tabu ambayo hayakuridhikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea Mwenyezi Mungu akasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na mwenye kupa nyongo, kukataa mafundisho ya Mwenyezi Mungu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu, makatazo ya Allah, akamfuata na kumtii Allah na mtume wake, fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Kwenye aya nyingine alisema man amila salihan, tuliyopita wiki iliyopita, man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tampa maisha mazuri atakayefuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waman a'rada an dhikri, atakayekataa akakufuru akaasi akafuata shetani, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atapata maisha ya tabu. Wanasema wanazuoni ni maisha ya tabu hapa duniani, wanasema ni adhabu al-qabri, ni adhabu al-qabri. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, huyo aliyomkataa Mwenyezi Mungu akamwasi Mwenyezi Mungu akakataa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayati yawma alqiyamati a'ma, atakuja siku ya Kiyama kipofu haoni, na tena atakuwa aliwauliza swali, qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, mimi nilikuwa nikiona, mbona tena sioni? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Mafundisho yetu, maamrisho yetu, makatazo yetu yamekuja, fanasitaha, ukatupilia mbali kama ufuate. Wakadhalika alyawma, na wewe leo utalipwa, tunsa, utasahauliwa motoni, makafiri waliyadhu billah, na walio muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Suratul Hashr Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wala takunu kalladhina nasullah, msiwe kama wale waliokuwa wamemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, faansahum anfusahum, akasahauzisha nafsi zao. Anasema ni kuwa utasahauzishwa vipi wewe nafsi yako? Ni kwamba umri wako utauchezea hapa duniani, kuifuata hii dunia kidogo na kusahau akhira na mazuri ya akhira. Ulaika humul fasiqun, wenye kumsahau Mwenyezi Mungu, kukataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo yake. Ulaika humul fasiqun, hao ndio waliotoka kwenye taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema hao sasa ndio mashaqi. Kwenye darasa yetu leo, la yastawiyan as-suada wal ashqiya, watu waliopata mafanikio hapa duniani na akhira wanaopendwa na Allah, wal ashqiya, na watu waovu waliotoka kwenye taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa waliopata maisha mabaya, kaburini shida, siku ya kiyama shida, na mwisho watapelekwa motoni, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, Ashabul jannati humul faizun. Sisi hawatakuwa hawatolingana watu wa peponi waliopata radhi za Allah, wanaenda kustarehe milele, na mtu anayo kwenda motoni kuchomwa. Wenye watu wa peponi humul faizun, hao ndio waliokuwa wamefaulu kweli. As-suada ni mtu umeondoka na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, umeishi hapa duniani anavyotaka Allah, ukitolewa roho yako farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Ikitolewa roho yako usome aya kama hizi, ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki, rudi kwa Mola wako. Manake tulikuja hapa, tuliletwa, sasa rudi, rudi wapi? Huko kwetu, asili yetu, babu yetu alitoka peponi, tukaletwa hapa, tukafuata anapotaka Allah. Utarudi hapo hapo, utarudi wapi? Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Urudi pale pale tulipotoka. As-suada, watu wema waliopata mafanikio hapa duniani, na wana alama wanazuoni wanasema kuna alama za hawa ni mashaqi, ni watu waovu ambao hawakuridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndio itakuwa darsa yetu, hal yastawiyan, je, wanalingana watu waliopata radhi za Mwenyezi Mungu wakawa minas suada na wengine waliopata hasira za Allah wakawa minal ashqiya? Hawalingani. As-sa'id min alamati, alama za mtu aliyokuwa ni said, mtu mwema alioridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi imtalaa qalbuhu billah, ni mtu aliyojaza moyo wake na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola yuaridhika mimi niamke salatu tahajjudi, Mola yuaridhika wakati kama huu kuniona kwenye ibada, nitawachilia mbali usingizi wako hapo, watamani kulala, mara nyingine umelala masaa kidogo na kila kitu. Moyo umejaa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama mpaka miguu yake kufura, ilimsimamisha nini? Ni mapenzi ya Allah, yumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidatuna Aisha alipomwambia, wewe umesamehewa madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja, na wajifanya mpaka hivi, akasema afala akunu abdan shakura, huyo Mola alionifanyia hayo yote, je, nisiwe mja ambao anashukuru kufanyiwa hayo yote? Amejaza moyo wake mahaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio akapata tuminanul qalb. Alama ya usaada ni mtu kuwa na utulivu ndani ya moyo wake, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Alama nyingine ya saada ni kwamba daima unaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaona wewe saa zote una adhkari zako, adhkaru sabahi, adhkaru masai, una istighfari zako, una Qur'ani yako, una nidhamu ya kumtaja Mola wako, kujaza wakati wako, basi ujue ni kwenye watu waliofaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfananisha yule ambaye ana plani zake yomtaja Mola wake na yule ambaye hamtaji Mola wake. Anasema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu kamathali alhayy walmayyit. Wewe kwa Mola wako, ikiwa wewe humtaji Mola Subhanahu wa Ta'ala, huna plani ya kuendelea kumtaja Mola wako, akasema kamathali alhayy walmayyit. Ndio Waarabu wanatuambia man laysa lahu wirdun fahuwa kalqird, anasema mtu kama hana nyiradi zake wakati fulani wakati fulani, tulipangiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yako ni kufuata mpaka tumeandikiwa yale madua ya kusoma adhkaru sabahi, adhkaru masai, ukiingia msikitini soma hii, wala na mke wako soma hii, watakaotoka nje soma hii, wabaki zote tumepangiwa. Sasa ikiwa wewe ufanye, anasema wewe ni sawa na tubiri. Sasa alama nyingine ya suada, watu wema, huwa alladhi aqarra Allah ainahu bitaat, Yeye ametulia na Mwenyezi Mungu amempendekeza kwamba apende mambo ya taa, mambo ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ikifika wakati wa swala, Sayyidina Aisha asema ni kama hatujui kabisa, yukimbia kwenda kuswali, na akifika anaipenda ile ibada, anajua hii ibada hii ni kurubisha kwa Allah. Akamwambia Sayyidina Bilal, alikuwa hamwambii aqimi sala, kimu sala, lakini kamwambia arihna biha ya Bilal, tutie kwenye raha na starehe sisi sasa, imefika wakati wa kustarehe. Walikuwa wakiona raha kusimama kwenye swala, si kwamba ni tabu kama munafiqin la yadhkuruna Allaha illa qalila, wakisimama kwenye swala la yadhkuruna Allaha illa idha qamu ila salati qamu kusala, ni wavivu, wanakwenda mayo hivi na manini, ataka tu mara moja, hata mpaka imamu akisoma sura mrefu tayari wao nini tena. Na akili zetu sisi siku hizi tena ni mwili wetu, rahimahullah, Mwenyezi Mungu ni mwili wetu kwenye sala, akili na moyo wetu hatuko, illa man rahima Allah. Sasa na Said, mtu mwema aliyopata mafanikio hapa duniani na akhira, huwa alladhi as'adahu Allah fi ahli, Mwenyezi Mungu amempa mafanikio kupata tumaanina na utulivu nyumbani. Hakuna shida, mbio nini, ukiingia nyumbani moto na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mke mwema. Ad-dunya mataa wa khairu mataiha al-mar'atu as-salihah. Al-mar'atu as-salihah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni yule utakayemwangalia ukafurahi akakuvutia, na ukamwamrisha akakutii, na umetoka akalinda mali yako, akajilinda nafsi yake na irdhi yako, akawa amekulinda. Huyo ndiye mke mwema. Mtume sallallahu hapa anasema mtu said aliyopata mafanikio, walladhi as'adahu Allahu fi ahli, ahli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mafanikio, wa auladi, watoto wako mafanikio, akawa watu wa kheri, wanasali, wanafanya opposite al-ashqiya. Mke ni tariku salat, watoto hawasali, mke hakutii, nyumba imekuwa ni kama moto na hakutaji Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba. Sasa akasema wa mali, mali yako Mwenyezi Mungu akayatia baraka, ukawa unatumia kwenye njia za kheri, ni alama kwamba wewe umepata mafanikio, wewe minas suada. Na alama nyingine ni kwamba alladhi huwa alladhi as'adahu Allahu baina an-nas. Said ni mtu Mwenyezi Mungu ndani ya watu ya jamii alimfanya mtu mzuri, akampamba na sifa nzuri, akasema faasha tayyiba dhikr, watu saa yoyote wanamtaja kwa wema, akiondoka wanamtaja kwa kheri, akifa wanaendelea kumtaja kwa kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulisikia ile hadithi maarufu, jeneza likipitishwa na akasema ni mwema, ni hivi na nini, sadaqa nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajaba, na mwingine ni mwovu na ni wajaba. Alipoulizwa wajabat nini ya Rasulullah, akaambia huyu mlimsifu kwa sifa nzuri, wa antum shuhadau llahi ala al-ard, nyinyi mashahidi ya Mwenyezi Mungu. Mtu akapata tu watu kadhaa wakasema ni mwema, wewe wajabat laka aljanna. Asa mwenye kuwa na alama mzuri ama mtu mzuri aliyopata mafanikio ni kwamba yeye hapa duniani kabla akiishi na watu, watu wanamtaja kwa wema, na siku ameondoka yuwatajwa kwa wema. Na alama tena nyingine kwamba minasuada, kuna alama ametuwekea, mtu kaziona hizi ujue alhamdulillah, mimi kwenye alama hizi niko, na kama huko fanya bidii ndugu yangu uingie kwenye alama kama hizi. Akasema alama nyingine ni kwamba wakati anapoalikwa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala yamtumiliza malaika. Malaika wanakuja, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika, special angels waje, alla takhafu wala tahzanu Biljannati allati kuntum tu'adun. Anasema malaika waje, alama kwamba wewe umepata saada na unapokwenda mbele ni mazuri, uone wewe malaika kama hawa wa kheri utaona. Inshallah Mwenyezi Mungu atuonyeshe, atukusanyishe na wao. Anasema mwenye saada, fakhutima lahu bikhatimati suada, anapata hatima mzuri wakati wa kufa, kuondoka duniani. Fakana akhiru ma nataqa bihi min ad-dunya la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi shahada ya la ilaha illa Allah iwe ni mwisho wa maneno yetu hapa duniani, kwani mwenye kuwa maneno yake mwisho wake ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Sasa roho imetoka na la ilaha illa Allah, malaika umeona, watu wakawa na kusifu kwa wema, mina suada. Baada ya hapo kuna alama nyingine kuonyesha kwamba wewe kwenye safari yako kuelekea huko peponi. Anasema as-sa'id, alama ya mtu sa'id, mtu mema, huwa alladhi as'adahu Allahu fi qabri. Hapo kwenye kaburi yako wenzako wanayoiona kwamba ni ndogo, kaburi yenyewe ni futi 3 hivi, halafu tena waende wakuchimbie futi 1 lahdi, wakulalishe hapo kwa ubavu, halafu wakubandike mbao, wakubandike mawe, wakoweke na manyasi na kila kitu. Kwa macho yao wanaona kwamba hakuna dhiki duniani kama hii, na ni kweli kuangalia hivi, hakuna mahali pabaya kama hapo. Peke yako, dhiki, umebandikwa, ukabandikwa mchanga na kila kitu, lakini wewe mtu said ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukunjulie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kabri kama hizi imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufar an-niran wal iyad billah. Ukishaingia kuna masuala yanakuja kuulizwa wewe sasa, kama ni Said, Mwenyezi Mungu anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Hapo maswala yakija, man rabbuka wama dinu, na mtume uonyeshe mtume nani huyo mliotumilizwa? Allahu rabbi. Ulimi uko tayari uzungumze na Muhammadun nabii. Baada ya hapo kupita mtihani mdogo, fanada munadin fi sama, unadiwe mbinguni, an sadaqa abdi. Jawabu alisema kweli kwamba mimi ndio mtume, ndio Mungu Allah, na mtume ni Muhammad, dini yake ni Uislamu, kibla yake ni Al-Kaaba, ndugu zake. Sadaqa abdi, mumtandikie na mumfungulie nini ya pepo. Na hapo uletewe alama suada, uletewe sura nzuri kabisa, na mtu ambaye atakuwa na wewe hapo kukumbaza mpaka huko siku ya Kiyama. Kwa furaha nyingi, wewe waona watu wamekutupa, umetiwa pale mahali ya dhiki peke yako, mpaka watoto wako wanaokupenda, mke wako wanaokupenda hawakubali hata kuspend masaa 3 na wewe hapo ndani. Aje mtu kwa sura nzuri kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam awe huyu awashaka, wewe nani? Ana amaluka salih, mimi ni zile amali zako nzuri, swala, sadaqa, saumu, Qur'ani, adhkar, ni mimi leo nitakupumbaza mpaka siku ya Kiyama. Na mwovu waliyadhu billah walikani, na yeye atakuwa anaishi hali mbovu waliyadhu billah. Baada ya hapo kuonyeshwa yote mazuri, na kabla hata kuchukuliwa roho yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwema huonyeshwa yuelekea wapi, pepo huonyeshwa. Mwenyezi Mungu atufanye kwenye watu kama hao wema. Dua yake kubwa ni kwamba ya Rabbi aqimi saa, basi Mola basi sasa pepo na raha zake, na waambiwa kaburi madda albasar, kadri ya macho yako inaona ndio inakunduliwa. Sio hapa mpaka mbinguni hivyo, na hivi mpaka utakapoona, na hivi iwe ni hivyo, na dua yako kubwa na raha unazoziona, ya Rabbi aqimi saa. Kama kwetu sisi ni kama kuapizwa tulokuwa hapa kwenye ardhi, ya Allah, maliza maliza basi hii, wape wape tupate na sisi kwenda tuende sasa peponi. Manake dua yao kubwa. Sasa tuko hapa kaburini tuangojea, ya Allah, basi yaishe. Aqimi saa, anasema Kwamba yataka kwenda kwenye rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata yale makubwa aliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu baada ya hapo, ndugu zangu, ni kaburi yamepita vizuri. Alafu baada ya hapo, idha bu'itha min qabrihi wa kharaja min hashrihi wa nashrihi kharaja ma'a as-su'ada, atoke na watu wema, atoke na watu wema siku kama hiyo. Ma'a as-su'ada alladhina la yahzanuhum al-faz'u al-akbar wa tatalaqahum al-malaika, malaika wawe wako hapo na wao na jua kali na shida zote, wawe wao wanaitwa majina yao, wanawekwa chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min sab'atin yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, atakuwa ni kwenye watu hao saba ambao watakuwa wamealikwa kuingia chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye safari hii tulokuja, tunahitaji namna tunavyoregea mpaka twende huko peponi. Nabiyullahi Adam alipoletwa na sisi kuzaliwa, na baadhi ya muda tulioandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa ni wenye kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kwamba wewe uko ndani ya kaburi yako kuomba dua ya Rabbi aqimis saa, wataka kwenda kukutana, una shauki kukutana na Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema baada ya mtu kuonyeshwa yote mazuri, kutamani sasa mtu kukutana na Allah. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allah liqaa. Kuna siku ndugu zangu tutakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwenye safari yetu ya kurudi, tushawekwa kwenye makaburi, tuko kwenye dua zetu ya Rabbi aqimis saa. Sasa baada ya hapo kuna watu kutoka kwenye makaburi yao, wa kwanza kutolewa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wote wafuatie mwanzo toka Nabiullahi Adam mpaka mtu wa mwisho, watu mabilioni yote hapo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la dhulma al-yawm, makafiri siku kama hiyo, yawman miqdaruhu 50,000 sanatin mimma ta'udun, ni makafiri. Na kwenye suratu Sajda ni siku moja ni kama siku 1000, lakini kwa mtu mu'min ni muda mchache kabisa, yuko chini ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tutaletwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kwamba umetoka kwenye kaburi yako, ualikwe kuingia chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo sasa, ikiwa umeitwa, jina lako limeitwa kusimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, utasimama ulivyozaliwa, ndugu yangu, huna viatu, huna nguo, huna sitrasha. Ya Rasulullah, itakuwaje sasa? Watu wataanza kuangaliana kama ni tukutuku, na nikamwambia kila mmoja siku kama hiyo atakuwa ana yake amemshika, hakumbuki kama yuko mtu karibu yake. Kuna as-sa'id, mtu mwema, alama yake huwa alladhi idha waqafa baina yaday rabbi, akisimama mbele za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, waqafa mawqif al-karim, kama mtu mwema, mtu mzuri aliyosimama mbele ya kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa antaqahu bil khairi lisana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza maswala kiasi na nini, na hapo akupe ya kusema yote kiasi tu. Wasofa nuhasibu hisaban yasira, hisabu kidogo tu, umefanya haya, umefanya na nini, haya nenda duniani, mja wangu mimi nimekustiri, na hapa pia nitakusamehe, nenda. Inna ashaba aljannati alyawma fi shughulin fakihun, utakuwa na watu wanada munadi llahi bilbushra biljanna. Shamaliza swali zako, utapewa sasa hapo kitabu chako, ima kwa kulia wa ima kwa kushoto. Kwenye Suratul Haqqa hapo sasa huna tena hofu, umepewa fadhai zote, ni moto uko hapo, wataka kukimbia kuchukua watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya. Ni kama umegraduate university, uko tayari wakimbilia watu wako, ha'um Hisabia, Mola anasema fahuwa fi ishatin radiya. Wapi? Peponi. Fi jannatin aliya qutufuha daniya. Hata kufanya effort ya kwenda kulima ama kwenda tu kuchukua maembe, dania, waletea mpaka. Lakini the opposite shaqi, ambao hawalingani hawa wawili, huyo aliyokosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala amesimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala akapawa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Kwenye ya laitani kafiri atasema ya laitani kuntu turaba, mimi ningekuwa nimemalizika nikawa mtaka nikamalizika. Sasa baada ya hapo, as-saidu, mtu mwema, alama yake huwa alladhi yantahi maalahu wa yakunu qararahu ila aljanna. Alama ya mtu saidi amemaliza, sasa yuwapelekwa peponi, daru suada. Hapo ndiyo nyumba ya watu waliopendwa, wamepata mafanikio hapa duniani, wa manzilul atqiya, na maandalizi na nyumba ya watu wacha Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa amma alladhina su'idu fa fil janna khalidina fiha, watu waliofaulu wakapata mafanikio watakwenda peponi khalidina fiha. Tukiangalia na huyu shaqi, alama zake hazilingani na huyu wa kwanza. Kwenye safari yake yeye moyo wake ameujaza na umetawaliwa na shetani. Shetani ndio ameshika remote, fanya haya atafanya, fanya yale atafanya, hakumbuki kufa, hakumbuki chochote, hakumbuki istighfari, hakumbuki tauba, hana sala, hana nini, yuaenda tu maskini, yuaenda tu kila siku, yuamka na kesho yabeba mzigo mwingine, kila siku akiamka na kesho, hakuna breki. Mwenyezi Mungu anauliza, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, ya haijafika time na wewe uliomwamini Mola wako ukapiga breki ukamwogopa Allah kwamba tosha basi. Alama yake ya shaqii, mtu mwovu, ni kwamba yeye hamtaji Mwenyezi Mungu wala hana wakati wa sala wa Qur'ani wa dhikrullahi. Alama ya shaqii ni hiyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtilii utamu kwenye taa. Mtu shaqii aona wewe ni kama poteza wakati kufunga, why do you kill yourself with hunger? Wanakuuliza, mbona wajiua na njaa hizi za Ramadhani? Kwa nini wajiua na njaa? Hawajui kwamba utamu wake na ladha anayoona mtu mu'min na malipo anayopata, anatamani mwaka mzima ya Ramadhani, kwa sababu moyo umepambwa na mapenzi ya Allah. Maadamu Mwenyezi Mungu yuaridhika mimi nikae, nitakaa kuendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifuatanisha zile saumu, amefunga leo akaiendeleza na pili, na mpaka masahaba akajaribu, akawa anaanguka moja moja, akawa anashindwa. Ana lastu kahayatikum, mimi si kama nyinyi, msifanye kunifuata mimi hivyo, mimi si kama nyinyi, mimi niko nalishwa na Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia masahaba. Na alama ya shaqi, mtu mwovu, ni kwamba yeye ataishi na watu kwa tabia mbaya, na watu watamtaja vibaya, na akiondoka watatolea ushahidi mbaya. Ni alama ya mtu aliyopata suul khatima, anapata khatima nzuri. Na lingine, shaqi ni akiwa aliondoka hapa duniani, malaika kwa sura mbovu wanakuja kwa sura za kuogopesha na moto na mapanga na manini na kila kitu, na la ilaha illallah haitoki, haitoki. Hukuishi na la ilaha illallah, hufi na la ilaha illallah. Ukawa ni mtu ulimi wako umezoea la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa qaulu thabit. Huyo mtu shaqi roho yake yatolewa vibaya, alafu kuna kaburini unapoiona wewe mbaya ni mbaya zaidi.
Hubana watu na akaweka mikono yake hivi kuyatenganisha, sema mbavu za hapa na hapa mpaka zaingilia na hivi. Na kama yoyote angekuwa amepata salama ni Saad ibn Muadh. Arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikishika kufa kwake, lakini hakupata. Lakini anaambiwa kukubana kaburi ni sampuli mbili. Moja ni kama kipenzi chako muda mrefu hukumuona, umemwona hebu kukaa umetamani kumshika usimwache. Na mwingine ni adui, ardhi yakwambia wewe wala watumia neema za Mwenyezi Mungu juu yangu, wamuasi Mwenyezi Mungu, ukija lakini chini yangu malipo utalipwa na mimi hapa. Ikubali huyo shaqi ambayo halingani na mtu ambaye kaburi yake inakunduliwa. Huyu maskini ni hufratun min hufari niran, moto wake jahanamu yake yaanza kukaribishwa na hapo, aliyadhu billah, hawalingani na alafu ataulizwa man rabbuka wama dinuka waman nabiyuka, huyu la adri, sijui, sijui, hutojua. Na hapo hapo anadhiwe na yeye kwamba huyu hali yake, kundulieni kitanda cha moto hapo, na huyu haombi tena, ya Rabbi aqimi saa. Huyu aogopa Mwenyezi Mungu kiama, kuikiwa haya ni hapa kaburini, huko mbele Mwenyezi Mungu atustiri, billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atustiri na siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jua litakuwa liko karibu zaidi, na alafu litakuwa kila mmoja kiasi ya madhambi aliyofanya, wengine yatafika mpaka kwenye masikio zao majoto na kuzama. Huyu mtu shaqi alioishi kwamba hamtii Mwenyezi Mungu, hafuati maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana mapenzi ya Mtume na Mwenyezi Mungu na Qur'ani kwenye moyo wake, hatoalikwa kwenda kwenye chini ya arshi ya Allah, hata watu hapo hapo wateseke na mateso hayo yote kwenye safari yake, na siku atasimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala aletewe kila kitu. Na Sayyidatuna Aisha, Mtume Allah sana alimwambia, ukiona wewe hisabu zako zafuatiliwa zaingiliwa ndani, ujue umemalizika wewe. Mpaka huyo mtu baya asema, ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Baada ya kwamba yeye ametoka kwenye kaburi, hali ni mbaya, kuna siku utasimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni hatari zaidi. Na mwisho baada ya hapo atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto na aliye na mwisho yakunu muntahahu nar waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min as-su'ada al-maqbulin, wala asitufanye min al-ashqiya al-matrudin. Tuishi hapa tukiwa tunamridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tuwafuata maamrisho ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tukatupa mbali na makatazo ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze nyoyo zetu mapenzi ya Allah, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya Qur'ani, atupe na sisi husnul khatima. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعلنا فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم نجنا من النار سالمين، وادخلنا الجنة آمنين، وتوفنا مسلمين، والحقنا بالصالحين، واجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد